Sasa mahali sasa hivi pakuja kuongea vitu kama hivi, mnajua kabisa wagonjwa wamelala huko ndani, mnategemea tunaleta picha gani? Umefikia hatua hiyo eh? Mpaka mnakuja kuleta mapenzi mpaka sehemu ya kazi.
Daktari, nimesema tutayaongea. Sasa anazidi kupiga kelele. Kuna wagonjwa unajua hapa. Sasa unajua tena.
Anyway, hayanihusu kitu. Twende ndani. Twende. Punguza hasira.
Jaribu kutulia.
Tuongea baadaye.
Ashimu, Ashimu.
Tulia basi.
Mimi nampenda yeye, alafu yeye anitaka, eti anapenda wengine, kwangu mimi tena basi. Mimi nampenda yeye, alafu yeye anitaka, eti anapenda wengine, kwangu mimi
Mambo. Safi.
Ungejua.
Vipi, unasemaje daktari?
Ah, ametoa ruhusa, tunaweza tukaondoka na mgonjwa.
Wow. Safi sana. Sasa dada atakuja au atakuja baadaye?
Hapana, atakuja baadaye.
Ah, sawa. Sasa mimi sintoweza kutoka na nyinyi wote hapa kwa sababu nahisi haitokuwa picha nzuri afu tukaenda kwa dada kule akatuona. Mimi nitatoa vitu, nitanunua vitu hapo nje ya mgonjwa nikaenda navyo kidogo ya mahitaji hapa na pale. Sawa.
Sawa, haina shida.
Basi sawa. Na mimi hatudai chochote hapa.
Hamna, nishalipa.
Kila kitu kimelipa sawa. Basi sawa. Sisi kwanza tunataka ukachukua kwanza vitu afu ndio utakuja kwa mgonjwa au unataka umuone kwanza?
Ah, nadhani tuende kwanza afu nikirudi nitamwangalia.
Ah, sawa sawa. Ila tena sasa hivi napendeza sana.
Asante.
Hongera sana. Okay, tunaweza tuenda.
Leo na furaha na enjoy mapenzi yako, umenizaulisha aliyopita mwenzio.